Mtazamaji, kama kawaida yetu katika Nichokoze, kipindi ambacho kinakujia mara kwa mara, nami Nisha Baby the Cute. Sasa leo nimekuletea kitu cha tofauti kidogo, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo nimejiuliza binafsi yangu, nimeona kama sitoweza kuyapatia majibu, na ili na wewe mtazamaji wangu uweze kujua hiki kitu ambacho mimi nataka kukifanya, basi nitapiga story na wanafunzi kutoka Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma, ambao pia wanaweza wakachangia mawili matatu kupitia issue hapa. Ni kwamba mahusiano ya chuo yana faida na hasara zake. Sasa sijajua kwamba ni kweli yana hasara au yana faida. Sasa tutapiga story na wanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari na utangazaji wanasemaje juu ya issue hii hapa, alafu tutapata majibu sahihi. So usiondoke, kuwa na mimi popote nitakapokuwa na move, kwa sababu nitapiga story na watu wengi sana. Kaa karibu yangu. Oya. Mambo.
Poa.
Shwari.
Shwari.
Unaitwa nani mrembo?
Naitwa Ipi.
Una smile konki. Niambie, naitwa Nisha Baby the Cute, au sio? Usishangae mwanangu, naona kama unastuka stuka kilichotokea.
Hamna.
Fresh. Sasa mimi nataka uniambie, una mpenzi chuo?
Siwezi kusema sitaki, akijitokeza nitakuwa naye, lakini kwa sasa sina.
Hapana, sina.
Kwa nini huna?
Sina mpenzi chuo na sijawahi kutarajia kuwa na mpenzi chuo.
Mimi nimekuja kusoma. Mpenzi nimemwacha nyumbani kule. Sema niwe naye tena.
Lakini kumbuka wewe ni mrembo. Wewe ni mrembo, yani unatakiwa kuwa na mpenzi. Inakuwaje yani hawakuoni mashemeji au hutaki?
Sio kwamba hawanioni, wapo wanaoni approach lakini sijaamua.
Sawa,
Hawakuoni, yani hauna utaki au hauna yani.
hauna staki. Si yani sina staki ila wapo wanaonifuata.
Sema fresh. Sasa mimi nataka uniambie, kwani kuwa na mpenzi chuo ni dhambi au kuna madhara gani ambayo yanaweza yakatokea? Niambie sister, kwa sababu unajua mrembo kama wewe ukakosa mtu au pengine huna, wengine nini umeona, hebu niambie, hauna mpenzi chuo?
I'm so zambi ila hamna mtu ambaye yuko care na mwanamke kwa sasa hivi kwa wanaume wa chuo. Cha kwanza huwa ni wanasindikizana ukubwani. Hamna kusema eti ile mtafika kwenye malengo, hamna.
Yaani toka nafika chuo nilivyoangalia mazingira na wale watu ambao niliwakuta, sikutamani kuwa na mahusiano chuo. Kwanza mimi ni mkorofi.
Hiyo ni private person sasa.
Huwezi, hutaki kuzungumzia.
Mimi sijaona faida yoyote.
Na mtu yeyote mwanachuo akiwa anakuangalia anatamani akuibukie saizi, unahisi inakuwaje? Utamkataa? Hutaki kabisa, anajua kabisa ataujali moyo wako, atakupenda, hawezi kukuangusha, inakuwaje?
Unajua wadada wa chuo wana yale mashauzi fulani hivi, akimuona bwana wako atamdanda hapa, atamdanda hapa. Mimi nikaona nisije nikapiga mtu, ngoja tu niepushe. Halafu hata hivyo kingine ambacho kilifanya mimi nisiwe na mapenzi ya chuo, unajua chuo sisi tuna mapenzi ya semester. Tuna mapenzi ya semester kivipi? Yaani wewe ulofika zamani, akija new intake, si unajua watoto wakija wanawaka vile bado wana hela za mama zao, bado wametoka kunyonya nyonya, mwanaume anaangalia tena anaona we kaa chini naenda kuchukua kingine. Hicho kiliniogopesha, nikaona sitaki tena mapenzi ya chuo.
Siwezi kuwa naye.
Na hutaki kabisa.
Sitaki.
Kwa maana hiyo wewe kinachokufanya usiwe na mpenzi chuo ni kwamba una wivu.
Yeah.
Wivu tu.
Wivu tu.
Yana faida.
Yana faida. How?
Kwa mimi ninavyoona mahusiano ya chuo yana faida kwa sababu kwanza ukiwa na mpenzi chuo, cha kwanza utajiweka utakuwa smart. Umeona eh? Ule smart unajiweka kwa sababu unajua kuna mtu wangu chuo, kwa hiyo huwezi ukaja tu ile waluwalu. Lakini kama huna mpenzi unajua nani wa kunijaji, kwa hiyo waluwalu unaweza usichane nywele, yani hujavaa vizuri unakuja tu.
Faida ambazo huwa nazipata, kuna vitu ambavyo sivifahamu kwa sababu mtu wangu ameshanizidi level, unajua yuko level ya juu. Kwa kuna vitu vingi ambavyo navifahamu kupitia yeye kabla sijafikia ile level.
Yaani mnapokuwa kapo afu mko chuo, yaani ile mkiwa mnajitambua, yani hiyo ndo cha msingi, umeona? Yaani na faida zake ni kwamba yani inakuwa hamna skendo za ajabu ajabu, umeona? Yaani mkishajiheshimu tu mtu akajua kabisa mimi ni nani kwa nani, hapo ndo inakuwa fresh.
Alafu kitu kingine utasoma kwa bidii, hutaki kuaibika, kuonekana yani Una akili, umeona? Kwa hiyo utasoma kwa bidii yani na utafaulu vizuri.
Lakini kitu kingine tunasaidiana katika maisha. Kuna kukwama leo, unaweza ukaamka vibaya. Mwenzako akakujulia hali ukamweleza bwana mimi nipo hivi na hivi na hivi. Ah, it's okay, basi naweza nikakusaidia. So msaada upo.
Kwa mantiki hiyo napata jibu kwamba I can, naweza kufungisha ndoa na mkapendana mkawa penzi, kwa sababu unapendeza na ulichokizungumza hakijatofautiana na huyo. Fanyeni hivyo.
Kivipi yani? Hamna.
Kweni wapenzi. Hakuna siku ambayo mpenzi wako amekuja kukuumiza mpaka ukaona kama kuna athari kuwa na yeye ukiwa chuo.
Hakuna kwa kweli.
Hajawahi kutokea akakufanya vibaya ni mpaka unaingia kwenye mtihani unaona unamuona yeye tu pale.
Hapana, kwa kweli mimi haijawahi kunikuta na naomba isinikute.
Haina shida. Na unawashauri nini wasichana au wavulana ambao wanakuwa ni kikwazo cha mahusiano ya chuo kuwa ni mabovu, kwamba mtu akiwa na mpenzi wake anamuumiza, anamtesa mpaka mwenzake anashuka kielimu, unamshauri nini?
Siwezi kumwambia mtu asiwe na mahusiano, hiyo haiwezekani. Lakini unapokuwa na mahusiano, hebu jaribu kutulia na mwanaume mmoja, jaribu kutulia na mwanamke mmoja, ili hata yule ambaye yuko hapa ajaribu kufikisha malengo yake. Usimharibie mtu malengo na usimpotezee mtu malengo. Kama huna shida naye, muache apite.
Mimi nachomshauri kwamba unajua siku zote hakuna aliyekamilika. Sisi wote tuna mapungufu. Kwa hiyo wakati unapokuwa na mwenzio, hebu kubaliana na ile hali yake, kwa sababu kama ukishindwa kumvumilia huyo, basi hutaweza kumpata aliyekuwa special, aliyekamilika kila kitu. Isipokuwa tu kwenye yale mapungufu jaribu kumtengeneza awe vile ambavyo wewe unataka. Lakini kwenye kumtengeneza huku isikufanye ukatumia forcing sana, kwa sababu vile ndo alivyo. Kwa hiyo ukitumia nguvu kubwa unaweza ukajikuta sasa ndo ugomvi kila siku. Kila siku mnagombana, kila siku hamuelewani. Kikubwa tu ni kuvumiliana na kukubaliana na zile hali ambazo mnazo. Basi.
Kwa mantiki hiyo, Mr. Mohamed, unataka kuniambia kwamba wifi yetu kakamilisha kila kitu?
Hajakamilisha kila kitu, hajakamilisha kila kitu na hataweza kukamilisha kila kitu. Hata mimi mwenyewe sijakamilisha. Kikubwa tunavumiliana tu ili maisha yaende basi. Madogo madogo tunarekebishana.
Naomba basi dedication moja tu, maneno mawili matatu kwa wifi yetu, kwa sababu anakufanya unajisikia fresh na hujaniambia kuna tatizo katika mahusiano.
Ya, kikubwa tu nimwambie kwamba nampenda sana. Yaani ajue tu kwamba nampenda mno sana, sana kuliko anavyodhani.
Bwana Nisha Baby the Cute, kama kawaida kwamba Nichokoze huwa ni kipindi ambacho kinataka kujua mambo mengi sana ambayo yanakuwa yanaendelea katika ulimwengu wa vijana, au sio? Leo nilikuwa Dodoma Media College kama ulivyoona, nilikuwa napiga stori na mabinti wengi wengi, nini hasara na faida za mahusiano katika vyuo, lakini nimeweza kupiga nao stori, kila mtu anazungumza lake, lakini pia kuna mwingine anasema mapenzi ya chuo bwana yana faida zake, lakini mwingine anakwambia mapenzi ya chuo ni hasara tupu kwa sababu unakuwa na stress muda mwingi nini. Wengine wanakwambia siwezi kuwa na mahusiano kwa sababu nina wivu sana. In short, nimeenjoy kwa sababu nimeweza kujua nini ni nini, lakini wewe mwenyewe pia umeenjoy ambaye unanitazama. Mimi ninafurahi na ninasema usikose katika Nichokoze Nisha Baby the Cute, kwa sababu nitakupa vitu amazing na konki, hasa Nichokoze Nichokoze, unaelewa. Usituke sana kwa sababu leo nimekuwa alone. Next time nitakuwa na mwanadada wangu kama kawaida Hadija Noeli, ambaye tutakuwa tunafukuzana kwenye hizi mingo za hapa na pale. Leo nimekuwa peke yangu, ni kitu cha tofauti, lakini nimeenjoy na nashukuru kwa sababu uko na mimi. Sharaf sana, hala kwa hela.